Hawajanunuliwa kwa damu ya Yesu. Ukisikia madaktari wanalalamika, jamani tunakufa, wao. Huyo daktari anayelalamika ndo anayetoaga watu mimba, kwa hiyo ana haki ya kuogopa kufa, maana ni mtenda dhambi. Huyo daktari ndo ambaye anataka maskini asiye na uwezo alipe hela, akikosa hela anamfumua mshono. Si ulisikia huyo daktari aliyemfumua bibi wa watu mshono? Kamshona kidonda, kakosa hela, kafumua kidonda kamwagika. Huyo akisema anaogopa corona ana haki, kwa sababu ni mshenzi. Hao ndio wanaojiita wataalamu wahovu, wataalamu wa kutenda dhambi. Choropoa mimba sana. Na daktari mikono yake, yani mpaka kutoa mimba alishajua formula, dakika 5 nyingi ameshatoa mimba. Mwana wa Ibilisi. Huyu akwambia tunakufa, ana uhakika, kwa sababu samesha panda, anatarajia kuvuna. Na wewe unayesema kila siku natembea na Mungu, sitaki hata dhambi nidondokee kwa bahati mbaya, unataka kufa ili uende wapi? Mtu labda unaweza kukuta alipewa kazi ya kumchoma mtu sindano ya sumu, akisema jamani tutakufa, huyo ana haki kwa sababu ni muuaji. Shenzi. Sasa sio madaktari wote wako hivyo. Na ndio maana wale madaktari wote ambao sio hivyo hawako tayari kuchanjwa, wanajua Mungu atawatetea. Wanajua ngao yao iko wapi, msaada wao uko wapi. Hawana hofu. Wanakuambia kwenye wimbi la kwanza wakati wa JPM mbona hatukuchanjwa na tulishinda, wakati tulikuwa tunahudumia watu kila siku, mahospitali yamejaa. Acha nikwambie, wakati wa JPM mimi nasema sasa nafahamu kuna watu walikuwa wagonjwa wengi mpaka mabweni ya chuo ya vyuo fulani yalitumika kuweka wagonjwa. Nikwambie sasa mimi nafahamu. Mimi nilikuwa naombea watu kwa simu. Kuna watu walikuwa wamelazwa Mabibo hostel kule UD. Kuna watu walikuwa wamelazwa hostel za chuo cha Muhimbili Chore. Watu walikuwa huko, huo wakati ndio kulikuwa na corona sasa. Lakini watu walipambana nayo na wakavuka. Mimi nimeombea manesi na madaktari waliopata corona. Wengine hadi ICU, walikuwa ICU. Alafu eti anakuja mpumbavu mmoja, nimeona juzi mpumbavu mmoja anasema na tunapendekeza wahudumu wote wa afya, yaani madaktari, manesi, wapimaji, hata wanaoshika mafaili hospitalini wote wachanjwe ili kuwakinga na corona. Wewe unaifahamu corona? Corona ilikuwa ile hadi mabweni ya wanavyuo yanatumika, hospitali za Magufuli zile za Dar es Salaam zilikuwa zinatumika kuweka wagonjwa. Mimi nafahamu hizo, zinaweza kuwa ni siri za serikali, lakini nafahamu na sioni uoga kusema ukweli, na bado tulishinda. Sasa hivi ni wapi, bweni gani lina wagonjwa wa corona sasa hivi? Tuambiane. Chuo gani mabweni ya chuo yana wagonjwa wa corona sasa hivi? Hata Amana kulikuwa kumejaa tena, Amana walikuwa wamepatenga kwa ajili ya madaktari na manesi, wauguzi wake walikuwa na uuguzi wa Amana. Sasa hivi twende tuulize Amana pale hospitali hakuna watu wanaendelea na ratiba za kawaida. Alafu tunakuja mshenzi mmoja anasema napendekeza madaktari na manesi na wahudumu afya wote wachanjwe. Achanjwe mama yako mshenzi. Na haya maneno myafikishe Ikulu, myafikishe serikalini, kwa sababu huu ni ujinga. Yaani wewe unakuja wewe, yani mtu anaona yeye ameshachanjwa, anataka tusituunganike ili tuweze kujitazamia wote. Jitazamie peke yako. Nani alikwambia uharakishe? Inaumiza moyo. Yaani watu wanakuza kitu ambacho hakipo. Hivi unajua, turudi kwenye uhalisia. Tukisema hivyo maana yake inabidi tufunge maduka yote. Kila siku wauzaji wa maduka wanakutana na watu wangapi? Tuache stendi pale kufanya biashara stendi, kwa sababu stendi kila siku magari mangapi watu wanaingiliana pale wa kutoka mikoa mbalimbali. Tuongee sasa ukweli, masokoni tuongee sasa. Alafu anakuja mpumbavu mmoja anasema tuchanje manesi wote, tuchanje madaktari wote. Ningekuwa ninaweza nikaukamata nikaukanyaga mwenyewe. Kanyage, kanyage na nguvu za Mungu. Hata hivyo bado hujaepuka. Mkono wa Bwana ukufuate. Mkono wa Mungu uwe mzito juu yako, mshenzi wewe. Mtumishi anahubiri vizuri, sema ni mkali. Sasa nifanyeje? Mtu anataka kuchezea maisha ya ndugu zake, kwa sababu itafika mahali kama usipokubali wanakuambia hutaki chanjo, acha kazi, wachukue wengine. Ndio utakapofika sasa. Tusipopiga kelele sisi ambao tunaweza kujihatarisha, nani atakayesema sasa? Watu wanajaribu kuipeleka nchi ambapo haipo.
Tulishatoka kwenye ujinga wa hivi. Haya, turudi kwenye maneno, nguvu ya maneno. Mithali 18:20 21. Mithali 18:20 21.